Napenda kukushukuru wewe mwenyewe pamoja na naibu spika na wenye viti wote wa bunge kwa kuendesha kwa umakini mkubwa mjadala huu. Mheshimiwa Spika, kabla sijajibu hoja mbalimbali za wabunge, napenda kutumia fursa hii kupaza sauti tena kwamba mama apewe maua yake. Apewe maua yake kwa sababu ya kazi nzuri anazowafanyia Watanzania. Mheshimiwa Spika, wale ambao hawajazoea kufuatilia mambo yanavyofanyika wanaona waheshimiwa wabunge wanaposimama kusifia kazi nzuri wanafanya tu hivyo kana kwamba ni kama utamaduni. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba dakika zako chache tu niseme kwa ufupi baadhi ya mambo. Mheshimiwa Spika, fedha zinazokwenda kwenye shughuli za maendeleo kwenye wizara zetu, kwenye mikoa yetu, kwenye wilaya zetu, kwenye majimbo yetu kwa ajili ya kutekeleza miradi ya maendeleo ni fedha kwa kiwango kikubwa ambacho hakijawahi kutokea tangu uhuru. Mheshimiwa Spika, fedha zilizokwenda TARURA kutengeneza barabara za mijini na vijijini ili wakulima waweze kupitisha mazao yao, ili watoto wanaokwenda shule wasisombwe na maji mvua zinaponyesha, ili akina mama wajawazito wasifariki njiani kwa sababu ya kukosa barabara za kuwafikisha kwenye vituo vya afya, ni fedha nyingi kuliko zilizowahi kutokea tangu TARURA ianzishwe. Hivyo ndivyo mama anavyowajali Watanzania na anavyowajali wananchi wanyonge. Mheshimiwa Spika, fedha zilizokwenda kutengeneza barabara ya TANROADS, barabara zinazosimamiwa na TANROADS, na hivi majuzi tumesaini mikataba ya barabara zile 7 pamoja na ya 8 ikiwa inakaribia kukamilika. Ni barabara zenye urefu mkubwa kuliko barabara zote zilizowahi kusainiwa Afrika kwa mara moja tangu nchi zote za Afrika zipate uhuru. Hivyo ndivyo Watanzania ambavyo mama anawatumikia. Mama apewe maua yake. Mheshimiwa Spika, fedha zinazokwenda kwenye elimu bila malipo, fedha zinazokwenda kwenye mikopo ya elimu ya juu, fedha zinazokwenda kwenye miundombinu kuanzia shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu ni fedha nyingi kutokea ambazo zimewahi kwenda kwa mara moja katika mwaka wa fedha tangu nchi ipate uhuru. Hivyo ndivyo mama anavyowajali watoto wa Tanzania maskini. Mheshimiwa Spika, fedha zinazokwenda kwenye afya, fedha zinazokwenda kwenye kazi ya sekta ya afya, vitendea kazi vya sekta ya afya, miundombinu ya sekta ya afya ni fedha nyingi kwenda katika mwaka wa fedha kuliko kipindi chochote kile. Mheshimiwa Spika, fedha zinazokwenda kwenye kilimo, fedha zinazokwenda kwenye miundombinu ya umwagiliaji, mbegu bora, maghala ya uhifadhi wa chakula, fedha zinazokwenda kwenye kuendeleza vijana katika kumodernize kilimo ni fedha nyingi kutolewa katika sekta ya kilimo katika mwaka wa fedha kuliko kipindi chochote tangu tupate uhuru. Hivyo hivyo katika fedha za upande wa sekta ya uvuvi pamoja na mifugo, na hivyo hivyo katika sekta zingine. Mheshimiwa Spika, hata fedha ambazo zimekwenda kwenye sekta ya maji, usambazaji wa maji, magari ya kuchimba visima, mitambo ya kuchimba mabwawa, fedha zilizokwenda kwenye kujenga miundombinu ni fedha nyingi kuwahi kwenda katika mwaka wa fedha kwa mara moja kuliko kipindi chochote tangu tupate uhuru. Hivyo ndivyo mama anavyowajali Watanzania. Mama yuko kazini, mama apewe maua yake. Mheshimiwa Spika, fedha zinazokwenda kwenye utekelezaji wa miradi ya kimkakati, reli, bwawa la Mwalimu Nyerere, fedha zinazokwenda kwenye kutekeleza miradi mingine kama mafao ya wastaafu, Utakumbuka mwaka jana tuliweka hati fungani ya zaidi ya trilioni 2. Maslahi ya watumishi wa umma, kukuza sekta binafsi, kuvutia uwekezaji pamoja na uboreshaji wa vyombo vya ulinzi na usalama. Ni fedha nyingi kuliko kipindi chochote katika mwaka wa fedha wote utakaotaja. Mheshimiwa Spika, nimetaja tu sekta chache, lakini na sekta zingine huo ndio utaratibu, hivyo ndivyo fedha ambazo zimekwenda. Na Mheshimiwa Spika, hapa ndipo ambapo Watanzania wajiulize. Kuna Watanzania wengi sana wamekuwa wakiwaaminisha watu wengine kana kwamba kumekuwa na wizi mwingi wa fedha za umma. Hivi Mheshimiwa Spika, fedha kama zimekwenda nyingi hivyo kwenye miradi ya maendeleo, na waheshimiwa wabunge ni mashahidi, kila jimbo limepata fedha nyingi kuliko kipindi chochote kile. Hivi kama hizo fedha wizi umeongezeka katika kipindi ambapo wizi haukuwepo, hizo fedha zilikuwa zinakwenda wapi? Kama sasa zimekwenda nyingi kuliko kipindi chochote. Katika kipindi ambacho wizi haukuwepo, fedha zilikuwa zinakwenda wapi? Mheshimiwa Spika, Watanzania tutofautishe, tusichanganye uwazi katika matumizi ya serikali kuongezeka ni tofauti na wizi kuongezeka. Mheshimiwa Spika, nirudie tena kusema haya niliyosema ni kwenye baadhi ya sekta tu, lakini maendeleo yametokea katika sekta nyingi na Watanzania wote ni mashahidi. Hata Yanga kufika fainali na kuchukua vikombe vyote ni hatua ya maendeleo ambayo haijawahi kufikiwa. Hata la mataifa lile walilichukua kwa sababu chanya moja na chanya moja ziko sawa. Mheshimiwa Spika, nikushukuru wewe.